Ana Mwasioke, karibu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inaendelea kufanya jitihada za kuwapatia huduma bora ya afya wananchi wake kwa kupeleka vifaa tiba, kusimamia ujenzi wa vituo vya afya katika kila kata na zahanati kwa kila kijiji. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa chama cha wauguzi nchini unaofanyika huko kusini mwa Tanzania, Lindi, na kusisitiza kwamba serikali inaendeleza juhudi za kuinua uchumi wa nchi kwa kuongeza idadi ya viwanda vya kutengeneza dawa pamoja na vifaa tiba. Utegele Ibrahimu anaripoti zaidi katika taarifa ifuatayo.
Akifungua mkutano huo mkuu wa wauguzi Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika utekelezaji wa malengo ya milenia ya kupunguza vifo vya akina mama wajawazito, takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa vifo hivyo kutoka 432 mwaka 2012 hadi 556 kati ya vizazi hai 100,000 mwaka 2015 2016.
Hizi takwimu si za kuzipuuza hata kidogo, ni lazima tukae na tuangalie tumekosea wapi. Nadhani kuna jambo haliko sawa na nyie, kwa sababu ndio muhimili. Hebu tufanye tathmini kwa pamoja. Ikiwa hapa moja kati ya ajenda iwe hiyo, kwa nini kuna ongezeko, halafu tupe mrejesho, serikali ijikite kwenye eneo hili.
Aidha, waziri mkuu amesema kwa kutambua umuhimu wa sekta ya afya, serikali imeongeza bajeti ya sekta hiyo kutoka shilingi trilioni 1.9 sawa na asilimia 9.23 mwaka 2015 2016 na kufikia shilingi trilioni 2.2 sawa na asilimia 10 mwaka 2017 2018.
Lengo la hatua hii ni kusaidia na kurahisisha uendeshaji wa sekta hii muhimu na utoaji wa huduma ya afya kwa wananchi. Lakini pia serikali imeongeza kiasi cha pesa kwa ajili ya ununuzi wa dawa, vifaa tiba na chanjo kutoka shilingi bilioni 251 ya mwaka wa fedha 2015/16 hadi shilingi bilioni 269 kwa mwaka wa fedha 2017/18. Serikali inaendelea kukabili changamoto za kuimarisha sekta hii. Mbali ya bajeti kwenye eneo hili la uuguzi, serikali ilipokea ombi la kuanzisha kurugenzi ili kuipa mamlaka yenyewe ya kuratibu vizuri na kufanya ufuatiliaji.
Kwa upande wake, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla ameelezea changamoto kadhaa zinazowakabili wauguzi hapa nchini kwa baadhi ya viongozi kuwakamata na kuchukulia hatua watumishi wa sekta ya afya bila kufuata taratibu.
Inawasikitisha wanataaluma kuchukuliwa hatua, wakati mwingine kusema na ukweli, changamoto zinaweza zikawa zimesababishwa na mfumo wenyewe, kwamba labda mteja amekuja hospitali, muuguzi akamwagiza hapa tumeishiwa dawa fulani ama tumeishiwa gloves ama tumeishiwa kitu fulani, nenda kanunue ili tuweze kukuhudumia. Hilo kama kweli hicho kifaa hakipo, ni changamoto ya mfumo, wala sio changamoto ya mtumishi.
Kutoka Lindi, mimi ni Utegele Ibrahimu wa TBC.